Kabisa.
From the scratch.
Yes.
Kwa nini hakutaka kushiriki kwenye hilo? Kwa sababu mwisho wa siku hata mna mtoto ambaye mtoto ndo huyo anaweza akaja kuwa mrithi.
Of course nilikuwa kwenye ndoto zangu, alafu ni kitu ambacho nilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo na haiko official mimi na Ray kwamba ni mke na mume tumezaa. Kwa hiyo kwenye vitu kama hivyo vya future, lazima kwanza ufanye vitu ambavyo ni maamuzi magumu. Kwa hiyo nadhani hiyo ni sababu kubwa ambayo ilinifanya nisimshirikishe. Kwa hiyo hata hivyo pia nilijenga siri siri. Yaani baada ya kulipuka yani ndio hivyo, lakini kiukweli mimi sikutaka, yani nilitaka nisipo mimi na yeye tujenge ya kwetu. Alafu hii ni ya mimi kama mimi. Yes.
Nafikiri kwa zaidi ya miaka isiyopungua 10 mmekuwa pamoja.
Yeah.
Na ukisema siri na mkiwa wenza, yani sikusikia hata siku moja ulikuwa una fundi anakupigia ama ni siri ya namna gani, na umetumia muda gani kujenga mpaka kufikia hatua hii?
Sasa hivi ni miwili na nusu na karibia mitatu, lakini pia mpaka naamua kufanya maamuzi ni kwamba nilishamwambia tujenge, tujenge, tujenge. Sasa unajua kama vile mtu anambia nioe, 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 umenielewa? Alafu mtu bado bado bado. Sijui unanielewa. Kwa hiyo nikafika hatua mimi niko hivyo. Kwa sababu hata unavyoona kwenye kampuni niliamua kufungua kampuni yangu kwa sababu yani kuna vitu ukiomba muda mrefu ukiona havendi inabidi uende wewe. Yani ukiona unamshika mkono mtu twende, hataki muende. Kwa hiyo inabidi uende wewe mwenyewe kwanza. Alafu tutaendelea huko mbele. Yes, kwa
Baada ya zile picha na video kutoka za lile jengo, kuna tetesi ya kwamba Chuchu anajengewa na kigogo mmoja mzito sana serikalini, na ndio maana tunamuona kila siku kwenye makampeni na mikutano. Hizo stories zina ukweli kiasi gani?
hazina ukweli wowote. Nadhani zingekuwa kuna mtu yupo behind vingejulikana tu. Hamna ukweli wowote. Hamna ukweli wowote, ushuhuda upo. Mnaweza mkaenda hata pale Ligae mkaona kabisa kila kitu. Nadhani vitu vyangu vipo, tangia naanza mimi mwenyewe, na hata nikiwa nikienda site naenda mimi mwenyewe pamoja na ndugu yangu na dada yangu anaitwa Mariam na mdogo wangu Shemsa ndio alikuwa anashinda nao. Kwa hiyo na anko wangu. Kiukweli hamna.
Imekuwa inakukera kwa sababu kuna kipindi hapa Ray alikuwa anasema anakaa kwa mama yake nyumba ya kwao. Wewe kama mzazi mwenzake ambaye pia ni baba mtoto wako, ilikukera kusemwa yeye anakaa huko, na labda na yeye mwenyewe alishakwambia labda na mikakati ya kujenga, labda ndio maana hajataka kushare na wewe kwenye ujenzi?
Of course, ukiwa kama mwanafamilia, kwa sababu mimi na yeye tushaunga damu, lazima ujisikie vibaya. Mtu yoyote lazima ujisikie vibaya, yani hivyo. Lakini pia sio kitu kibaya kwa sababu yule hajaoa. Yani sasa na mimi hivi tunavyofanya kuishi wote ni kitu ambacho yani kwa wote pamoja sio official, pia sio kitu ambacho kinampendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni dunia tu na udigitali sijui hivyo. Lakini kwa hiyo kuna upande pia ni sawa kwa sababu bado hajatoka kwenye mikono ya mamake. Umeelewa? Akishaoa kwamba huyu bwana ameoa rasmi, ni sawa, maisha mengine anaweza kaenda, lakini future ya kujenga mimi na yeye ipo, na ikifikia hatua kama utapitia Ligae pia mtajua. Ila mambo yapo, lakini siko tayari kuyaongea kwa sasa kwa sababu ni ya kifamilia zaidi.
Na ukisema maana hiyo ina maana uanga akitoka kwao anakuja kwako ama imekaaje? Yaani huwa anaishi wapi?
No comment. Hiyo no comment.
Na kwa maelezo yako status yenu ikoje sasa hivi? Ni bado mna mahusiano licha ya kwamba ni baba mtoto wako, yani wazazi, ila mna kwenye mahusiano ya kimapenzi bado mnaendelea kuwa pamoja ama mmebaki tu kuwa wazazi?
Mimi mwenyewe sijielewi. Akhera atafutwa dunia. Kwa hiyo niko hapa katikati, yani kwa Mungu sipo chini, nipo hapa. Kwa hiyo
Vitu uliposti na kuposti huwa jeusi ilishtua sana, hata mimi nilikutafuta sana nataka kupata ufafanuzi. Ongeza
Vipi? Huyu mtoto vipi?
Bana, na asubuhi na flight kesho saa 11 kamili. Na juzi weekend nilikuwa Dodoma, nilikuwa na flight na asubuhi.
Yaani vitu.
Yaani weekend na kama miezi miwili mitatu.
Love ni mdogo wako, mdogo wako dada yako. Eh. Yaani huyu Love ni mdogo kiasi hicho? Miaka mingapi?
Huyu ameniacha shule madarasa mawili.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi
Eh.
leo nimetimiza miaka 20.
20? Ah, kweli? Unajua natania?
Mambo lavu. Acha.
Toa pembeni jamani tajiri.
Tungeadjust hivi kidogo hivi wote tupate mstari mmoja.
Pembeni.
Kubwa ile bwana. Nimekuja dawa jana.
Say hi.
Hello. Mi sio mambo yangu haya, mnanionea.
Kwa nini bana, hebu kidogo. Sio sema hi. Hapo umependeza sio?
Nashangaa.
Unaogopa nini wewe? Taratibu sasa.
Alafu subiria waingie hao. Subiri watangulie.
Njoo.
Fundi ujenzi.
Security vipi? Usiende mbele sana sasa.